Kati maheni. Eh? Acha tufanye practice. Niguo. Ni mukuona mitheko. Watu wa Kipipiri, mnajua mimi William Ruto niliahidi nyinyi mambo mingi sana hapa Kipipiri na Nyandarua. Nikaambia nitaweka nyinyi pesa kwa mfuko, lakini bado. Nikasema nitajenga barabara, bado. Nikasema mambo ya viazi nitatengeneza, bado. Lakini nimeketi chini, nimepanga vizuri sana. Hiyo maneno yote nilitaka kufanya, niko na mpango mpya ya kubadilisha Nyandarua na Kipipiri ikuwe Singapore. Wakirumba uko ndio kutheka we ni guthekaga. Kuja hapa Wakirumba. We ni wewe gutheka ukaonia andu aya gutheka matiratheka wega. Leta microphone hapa upatie Wakirumba. Uyu ithe ndo gutheka. Ekai tuthekerere mundu uyu. Katiguo. Watu ya Kipipiri. Watu ya Kipipiri mnajua. Mimi napenda nyinyi watu ya Nyandarua, watu ya mlima, mlinichagua, nasema asante. Naomba hata kama mnaona nimechelewa kidogo, tafadhali watu ya Kipipiri, mniongeze miaka 5 nibadilishe Kipipiri ikuwe Singapore.
Kai.
Ni wa maheni kati wa maheni. Nyinyi maaskofu wa Full Gospel, nimesikia mhubiri akilia hapa ya kwamba kwa shetani hakuna barabara, hakuna stima, hakuna maji. Nikimaliza mambo ya kubadilisha Kenya, nitaenda huko kwa shetani, nibadilishe kwa shetani kukuwe Singapore. Hiyo ndio dawa ya mundu uriku? Tusibishane na hii mtu kwa sababu ni huo kati huo. Finally niseme sisi hatuna shida na mtu yeyote. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Eastleigh ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. You leaders from the Somali community, don't profile your community. Mnaingiza community kwa shida ya mtu mmoja kwa nini? I have tremendous respect for the Somali community. These are honorable people, very